Cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hapa Mwiki munasemaje? Ate Mwiki munasemaje? Ate Mwiki munasemaje? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Harambee! Harambee! Hapa ni one term. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi kwa mguu? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Watu ya Mwiki tumekuja kumsalimia nyinyi, si ndio? Tumekuwa kanisa hapo Kasarani, tukasema tupitie hapa tumsalimie, tujue mnakaa namna gani, si ndio? Sisi tunajiandaa katika siasa ya Kenya, uchaguzi wa mwaka wa 2027, tumfukuza huyu Kasongo kwa sababu ameharibu Kenya. Wangapi wanasema Kasongo aende? Wangapi wanasema aende? Muko tayari? Vijana Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Mumejiandikisha vitambulisho? Gen Z mmechukua vitambulisho? Mumechukua kura? Harambee! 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 Kasarani hoye! Mwiki hoye! Muko tayari kwa safari ya ukombozi? Ukombozi wa Kenya. Tumfukuze Kasongo. Aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Tunapoongea ameuza Safaricom. Ameuza Safaricom. Amejiuzia Safaricom. Utajiri wa kitaifa ameuza. Ameuza Kenya Pipeline. Ameuza Kenya Port Authority. Ameuza airport. Ameuza kila kitu. Amebaki kuuza watu ya Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwiki oye! Mwiki oye! Si mnajua tumemalizana na chama ya UDA? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Nikisema DCP mnasema DCP. Alafu tumeshikana na Wiper, si ndio? Mnataka tufanye kazi na Kalonzo Musyoka? Huyu wakae pamoja wasikae pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wangapi wanapitisha mimi na Kalonzo tukae pamoja? Harambee! Wiper hoye! Pamoja. Tufukuze Kasongo. Wangapi muko tayari tufukuze Kasongo? Wangapi muko tayari? Mimi watu ya Mwiki nimekuja kusema msibabaishwe, usiwe uoga. Mkate kura, si ndio? Alafu ndio tutaingia kwa uchaguzi. Alafu tufukuze Kasongo, si ndio? Na tutasikizana. Hiyo ng'ombe itaumiza watu. Nani ameleta hii ng'ombe hapa? Ni Kasongo. Kasongo ashindwe. Kasongo ashindwe. Shetani ashindwe. Apotee asipotee? Harambee! Mwiki oye! Mwiki oye! Mnataka kusikia kuzo? Mumkaribishe. Hi cousin. Hi cousin. Haya, patia cousin wetu microphone hapo.
Asanteni. Asanteni.
Mwiki hoye! Mwiki hoye! Nikiwasalimia Wiper unaniambia komboa Kenya. Mko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Wiper! Ehe, Wiper! Kalonzo, Gachagua, Mwiki. Asanteni. Alafu nasikiliza ground pia, sio? Nasikiliza ground. Tumekuja tu kuwasalimu baada ya kwenda kanisa hapa Kasarani. Na nataka tuwashukuru sana waheshimiwa ambao tunaandamana nao. Kubali uuze Safaricom. Wangapi wanaungana nayo maneno hiyo? Because makosa yake tampiga Ruto risasi kwa miguu ni one term. Sema one term. Wangapi wanasema Ruto one term? Na kura ilifanyika upande wa Mbeere na Malava kule Western Kenya tukawashinda. Hapa Machakos tuliwanyorosha, upande wa Narok tukawanyorosha. Na kwa sababu ya ile watu wa ODM kwa upande ule mwingine bado wanalilia baba, si ni kweli? Wao wakapata sema tutaki kuwasumbua sana upande wa Kasipul, lakini Kasipul kwenyewe wakaua watu 15. Kwa hivyo hii sisi tumeamua na ndugu Riggy G na ndugu wale wengine kwa opposition kwamba tutaunganisha Wakenya wote. Jana nilikuwa nyumbani kwa Raila tukimsindikiza dada yake Raila. Wamekuwa na shida kubwa pale kama familia, na Wajaluo wote wamekubali hawatauzilia mbali ODM. Imagine tukishikanisha DCP, tushikanishe na Wiper, tushikanishe na ODM, watapitia wapi hawa? Kwa hivyo watakuwa one term. Sema Ruto one term. Wangapi tena Ruto one term? Ameharibu madawa, hii inaitwa SHA, SHI, SHA, haifanyi kazi. Na kwa hivyo sisi tuko tayari kukomboa nchi yetu, lakini kukomboa lazima mjitolee, mjitolee. Tumesema wakija na hii pesa zao, kuleni hizo pesa, hii ni mali yenu, si ni kweli? Lakini hapana kusema asante, kumwambie kwenda rudi, kwenda leta ingine, hiyo haitoshi, si namna hiyo? Na kisha baadaye, kwa sababu vijana hawana kazi, wameharibu nchi, heshima ya nchi, kwa hivyo hao lazima wawe one term, ama namna gani? Kumbukeni hata kila mahali Ushelisheli wamefanya one term, Madagascar amekuwa one term, hata Nigeria one term. Kila mahali watu wameshikwa, vijana wamekataa. Kwa hivyo wangapi one term? Wameanza kuimba two term, two term, hakuna mtu anaelewa hiyo kitu. Yaani two term muendelee kukalia sisi kwa mabavu. Muzidi kwa mwaka ujao vijana watakuwa bala. Mimi nilisema kila 24th of June tutaita Gen Z National Day. Ndio sasa sisi tunafanya maandamano ya haki ya amani kuhakikisha hawataweza kukalia vijana namna hii. Mungu abariki sana. Harambee!
Asante, thank you.